Inawezekana. Unaweza. Leo naomba nizungumzie watu kadhaa ambao wamepitia aina fulani ya maisha, lakini bado wakaweza kubadilisha historia zao, jambo ambalo naamini hata kwako inawezekana na unaweza. John Brundage, huyu alizaliwa mwaka 1971. Ni mzaliwa wa kule Marekani na alitamani sana kwenye maisha yake kuwa mwalimu wa sanaa. Lakini bahati mbaya mwaka 2001 alipoteza macho yake yote mawili. Lakini hii haikumkatisha tamaa. Ilimchukua miaka mingine mitatu kujifunza aina mpya nyingine kabisa ya maisha. Kwa kutumia msaada wa vifaa ambavyo wanaita optic data visualization, alianza kujifunza sanaa ya uchoraji. Na leo tunapozungumza, miongoni mwa watu wenye michoro mikubwa kule California na sehemu zingine za Marekani ni huyu bwana. Kwa sababu tu hakukubali kukosa macho kuikatishe ndoto ambayo alikuwa nayo. Lakini mtu mwingine ambaye nataka tumwangalie ni Temur Damian. Huyu alizaliwa mwaka 1991. Ni askari aliyepata matatizo alipokuwa kule Afghanistan katika machimbo ambayo alikuwa wakishughulika kama maskari kwa ajili ya mambo ya usalama, kulitokea mlipuko. Temur akapoteza miguu yake yote. Lakini hili pia halikuwa tatizo kwake. Baada ya muda alianza kujifunza mbinu mpya ya maisha. Leo tunapozungumza, Temur ni mtu hodari katika kukimbiza farasi, ni mtu hodari katika kukimbia ndani ya kucheza na barafu, kuteleza ile kwenye barafu. Lakini ni mtu ambaye amevunja world record, ameingia kwenye Guinness Book. Anaweza akapiga push up za mikono 36 kwa dakika moja, uwezo ambao wengi hatuwezi kufanya. Lakini nini nataka kusema? Hakuna kinachoshindikana kwenye maisha yako, haijalishi uko katika mazingira gani, haijalishi umekutana na changamoto za namna gani. Ninatambua kuna watu wengi leo ndoto zao zimezimika wanavyoona kwa sababu ya kupitia jambo fulani. Alipata ajali, amefukuzwa kazi, amekataliwa na mambo mengine ya jinsi hiyo ambayo unaona yanakukatisha tamaa, huendi kule ambako ulitaka kwenda. Kama imewezekana kwa Temur, kama imewezekana kwa Damian, kama imewezekana kwa wengine wengi kwenye listi ambao unaweza ukawataja, naomba nikwambie hata kwako inawezekana. You can make it. Your dream is still alive. You can make it. Endelea kupambana kwa kile ambacho unatamani kukifanya, kwa sababu tunasema you were born and fashioned in the way that can bring uniqueness in this life. Namna ambavyo Mungu amekutengeneza ni kuleta utofauti ambao hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akauleta. Endelea kufuatilia katika mtandao wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. TheWorldIsOpenLookClosely.